Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni, na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Wananchi wa DRC wapewa wito wa kuchoma chanjo ya Pfizer iliyotolewa kwa msaada na Marekani. Google yatangaza uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 1 katika bara la Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akamilisha ziara yake ya Paris leo. Taarifa yetu ya habari inaanzia huko DRC ambapo leo wakazi wa Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini humo wamehimizwa kufanya juhudi za kupatiwa chanjo ili kuwazuia na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimeliathiri sana taifa hilo. Gavana wa kijeshi wa jimbo hilo Luteni Jenerali Constant Ndimba alitoa wito huo katika uzinduzi wa kampeni ya utoaji chanjo mjini Goma. Kivu Kaskazini ni eneo la pili kwa kuwa na visa vingi vya maambukizi ya COVID-19 baada ya mji wa Kinshasa. Dozi 50,000 za chanjo ya Pfizer zimetolewa na serikali ya Marekani.
Le gouvernement de la République, pour la protection de sa population, a tout fait pour mettre à la disposition de la population le vaccin.
Serikali ya Kongo kwa ajili ya kulinda wananchi wake ilijitahidi ipate chanjo. Leo tuna aina mbili ya chanjo Kivu Kaskazini, AstraZeneca na Pfizer ambazo zimefika.
Aujourd'hui, nous avons deux types de vaccins ici, au Nord Kivu.
Ndio sababu natoa wito kwa wananchi wote Kivu Kaskazini kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga.
AstraZeneca et le Pfizer qui vient d'arriver.
Kupata chanjo ni kujikinga, kujipenda na kukinga familia yako.
Wizara ya Afya ya Kongo imesema chanjo mpya ya Pfizer itawasaidia wananchi wa DRC katika kuwakinga na janga la COVID-19.
D'abord, le message aux militaires et
Ujumbe kwa wanajeshi wote, hasa kwa maafisa wa FARDC na polisi, wafuate mfano wa gavana wa kijeshi Kivu Kaskazini na kwa wananchi kuondoa hofu, kwani wasipopata chanjo inaweza leta tatizo. Wafanye hivyo kama vile tulivyofanya wakati wa Ebola kuepuka matatizo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo amekamilisha ziara yake mjini Paris kwa kufanya mazungumzo na mawaziri wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo baada ya kusukuma kurejesha uhusiano bora wa Marekani na Ufaransa. Blinken ameiambia jumuiya ya OECD mjini Paris Jumanne kwamba janga la virusi vya korona na mabadiliko ya hali ya hewa yamezidisha ukosefu wa usawa kati ya miongoni na ndani ya mataifa na kwamba lazima hatua zichukuliwe ili kubadili mwenendo huo.
The data are crystal clear.
Data ziko wazi. Vyote janga na mabadiliko ya hali ya hewa vimeathiri sana watu wenye hali ngumu katika jamii zetu. Tunaliona hili Marekani katika jumuiya ya watu walio wachache. Zimeathirika sana na idadi kubwa za vifo kutokana na COVID-19 pamoja na athari kubwa za mabadiliko ya hali ya hewa. Sote tunabeba jukumu fulani katika hili. Kwa miongo kadhaa, nchi wanachama wetu wamepima mafanikio ya kiuchumi hasa kwa ukuaji wa pato la taifa, GDP na masoko ya hisa ambavyo havionyeshi ukweli wa mabilioni ya familia za wafanyakazi. Badala yake, ukuaji wetu ambao haujawahi kutokea umekuwa mara kwa mara ukuaji usio na uwiano.
Sehemu ya kwanza ya mkutano wake wa Paris ililenga katika kurekebisha uhusiano uliokuwa na mvutano na mshirika wake Ufaransa kufuatia mzozo kuhusu ushirikiano wa usalama baina ya Marekani, Uingereza na Australia. Na katika taarifa inayofuata pengine inaweza ikawa ni ya furaha kwa bara la Afrika. Leo Jumatano, Google imetangaza uwekezaji wa dola bilioni 1 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo ili kuruhusu ukuaji wa haraka wa mtandao wa internet na upatikanaji wake kirahisi na pia kusaidia wajasiriamali Afrika.
So today I'm excited to announce that we plan to invest
Leo nina furaha kutangaza mpango wa kuwekeza dola bilioni 1 Afrika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5. Itashughulikia juhudi kadhaa za kuboresha mwingiliano wa uwekezaji. Uwekezaji huu utasaidia mabadiliko ya kidijitali ya barani Afrika katika maeneo manne muhimu. Kwanza, kuwezesha ufikiaji wa bidhaa za ujenzi kwa kila mtumiaji wa Kiafrika. Pili, kusaidia biashara na mabadiliko yao ya dijitali. Tatu, kuwekeza kwa wajasiriamali ili kukuza teknolojia za kizazi kijacho. Na nne, kusaidia mashirika yasiyo ya faida yanayofanya kazi kuboresha maisha kote Afrika.
Kutegemea internet ni tatizo katika bara la Afrika ambapo chini ya theluthi moja ya watu bilioni 1.3 wa bara hilo wameunganishwa katika mtandao, Hiyo ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Lakini katika bara hilo ambapo karibu nusu ya idadi ya watu ni chini ya miaka 18 ndio soko la internet. Tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambapo unyanyapaa dhidi ya wagonjwa wa ukoma katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini bado ni tatizo, hasa katika eneo la Katwa huko Butembo na Oicha katika mji wa Beni. Wagonjwa hao wanalalamikia hali ngumu ya maisha. Mwandishi wetu wa DRC Austeri Marivika alitembelea kambi moja ya wagonjwa na hapa ana taarifa kamili.
Kambale Shauswa, mzee wa miaka zaidi ya 70 kwa sasa, anaishi katika mji wa Butembo kwenye milima iliyotengwa kwa ajili ya watu wenye ugonjwa wa kuambukiza wa ukoma, na kwa sasa hana miguu yake yote na hata nyele zake zikiisha kichwani kutokana na ugonjwa wa ukoma uliomwandama tangu kuzaliwa kwake. Japokuwa hana miguu, akiwa na matatizo mengi ya kiafya, Shauswa ni mfugaji wa kuku akiwa na mke na hata wajukuu ambao amebaki nao nyumbani kwake.
Njo miguu lote saa katiki iko naendea tu ile magoti yake. Na ile vidonda iko ukoma njo niko na msumbua vile kukichwa kumwili yote.
Kwa kuepuka maambukizi zaidi ya ukoma katika jamii, wagonjwa wa ukoma waliwekwa katika kata maalum kwenye mlima wa Katwa Vuhaga wakiwa na nyumba zao maalum. Katungu Kaisavira yeye alipoteza wazazi wake wote kwa ugonjwa wa ukoma na kwa sasa amebaki nyumbani peke yake.
Mbele ilikuwa hatari sana. Mtu akigonjwa ugonjwa wa bihaga na ukoma na banamtupa mpori, anakuwa kule mpori. Akisa kuwa kule mpori, ugonjwa bukisaendelea, mikono naanza katika na miguu. Hapa kulikuwa watu wakukatika sana, wasaka kufa. Gona mnaona mzee pale wasaka kufa. Na hapa hakutia ngali tena bakoma bakukatika kuisaka kuwa bazima bazima.
Ukoma ni ugonjwa unaoambukiza kwa njia mbalimbali, ndiyo sababu wengi wao walitengwa ama kutupwa porini wakati wa zamani, lakini kwa sasa wanaishi na familia zao kutokana na tiba wanayopewa kutoka kwa wauguzi, ila waishi maisha magumu kwani wameshatengwa na jamii na watu kuwaogopa.
Ile inaambukizwa kwa njia ya mate, kuguza mtu, manake kwa njia ya pumzi, hata kubakia karibu naye wakati mmoja mrefu utajikuta umeambukizwa na ugonjwa huu.
Wagonjwa hawa wa ukoma hawakatwi tena miguu na vidole vyao kukatika kama ilivyokuwa siku zilizopita.
Ngambo ya ugonjwa ya ukoma ni ugonjwa ambao kweli ulikiaka tayari na nguvu ya ajabu sana, lakini kupitia dawa ambazo wamepata mavaksini mbalimbali zimewasaidia nguvu ya ugonjwa kuambukiziana imepunguka na inatusukuma tuwatunze bila kuwaogopa tena, sababu ya dawa yenye wanaendelea kupata, matunzo mbalimbali, kuwatunza, kuwashughulikia, imetusukuma tusogee karibu nao bila kuwaogopa.
Eneo hili linaitwa Vuhaga ama Katwa Ngambo kwa sasa. Vuhaga ikimaanisha watu wanao ugonjwa wa ukoma. Makazi haya yote ni ya watu ambao wanaugua ukoma ama familia zao, wajukuu pamoja na watoto. Makazi haya yaliwekwa ili watu hao waweze kutengwa na wengine. Ukoma ni ugonjwa mbaya ambao umekuwa ukiathiri watu kwa muda mrefu sehemu hii katika eneo la Beni, hapa Butembo pamoja na eneo la Musienene ambako Wizara ya Afya iliweka makazi haya kwa ajili ya wagonjwa hawa. Wakati wa zamani wagonjwa wa ukoma walikuwa wakikatika mikono, miguu na hata mwili kuwasha. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Vuhaga, Butembo.
Shukrani Austere Malivika kutoka huko Vuhara Butembo na taarifa hiyo ya ugonjwa wa ukoma ambayo ama kwa hakika inaweza ikagusa hisia za watu. Lakini kitu ambacho ningependa kugusia kidogo ni kwamba afadhali kwa wakati huu kama ambavyo mwandishi wetu ameripoti kwamba wagonjwa wa ukoma hawatupwi tena porini, lakini badala yake wanaweza wakawa wanapatiwa matibabu na huduma nyingine msingi.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nampisha Abdu Shakur Abod ili apate kutuarifu habari nyingine mbalimbali kwingineko ulimwenguni.
Rais Denis Sassou Nguesso wa Kongo huenda akachukua hatua za kisheria baada ya jina lake kutajwa kwenye nyaraka za siri za Pandora Paper, kulingana na waziri wa habari wa nchi hiyo aliyenukuliwa na kituo cha redio Ufaransa RFI. Kulingana na nyaraka hizo, Rais Sassou Nguesso anamiliki kampuni inayosimamia migodi ya almasi nchini Kongo. Maafisa wa serikali ya Kongo wamekanusha jambo hilo, na waziri wa habari Thierry Moungalla amelaani kutolewa kwa siri nyaraka hizo na kusema kwamba rais anaweza kushtaki vyombo vya habari vilivyotangaza habari hizo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Kenya, Nurdin Haji, ameliambia gazeti la Daily Nation kwamba ofisi yake itawachunguza watu waliotajwa kwenye nyaraka za Pandora na kuona ikiwa zitasaidia kugundua ikiwa kuna uhalifu uliotendeka kutokana na fedha zilizotajwa. Wanasayansi wawili Benjamin List kutoka Ujerumani na David Macmillan kutoka Scotland wameshinda tuzo ya Nobel ya kemia kwa mwaka huu 2021 kwa kutengeneza chombo kipya cha kuweza kutengeneza chembechembe za kemikali zinazosaidia kutengeneza dawa mpya na hazidhuru mazingira. Watagawanya zawadi ya dola milioni 1.4 kwa kazi zao waliofanya mbalimbali, ambayo taasisi inayotoa zawadi inasema ni chombo kipya na kizuri cha kutengeneza chembechembe za kemikali, yani molecule. Chuo cha sayansi cha Sweden kimeeleza kwenye taarifa kwamba uvumbuzi wao umewasaidia sana watafiti kutengeneza vitu vya kemikali kwa urahisi zaidi na bila ya kuharibu mazingira kuliko ilivyokuwa awali kabla ya mwanzoni mwa karne hii, kama kutengeneza dawa, plastiki na marashi. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Mali imemwita balozi wa Ufaransa nchini humo hapo jana kulalamika dhidi ya matamshi ya Rais Emmanuel Macron kuhusiana na serikali inaongozwa na wanajeshi nchini humo. Maafisa wa wizara ya mambo ya kigeni wa Mali wanasema walimweleza balozi kuhusiana na kutoridhika na kutokubaliana na ripoti ya vyombo vya habari kuhusu matamshi ya Rais Macron. Kiongozi huyo wa Ufaransa hapo jana aliwakosoa maafisa wa kijeshi wa Mali kwa kuacha majukumu yao. Aliviambia vyombo vya habari vya Ufaransa kwamba si jukumu la jeshi la Ufaransa kufanya kile alichokieleza kama ni kutofanya kazi kwa taifa la Mali. Na Papa Francis amesema kwamba amesikitishwa na kuaibishwa na jinsi kanisa Katoliki limeshindwa kukabiliana na unyanyasaji wa ngono miongoni mwa watoto nchini Ufaransa na kwamba ni lazima kwa kanisa iwe nyumba ya usalama kwa kila mtu. Akizungumza hii leo siku moja baada ya kutangazwa matokeo ya uchunguzi mkubwa uliobainisha kwamba viongozi wa kidini wa Ufaransa waliwanyanyasa kingono zaidi ya watoto 300,000 katika kipindi cha miaka 70, mkuu wa kanisa Katoliki aliwaomba Wakatoliki wa Ufaransa kuchukua majukumu yao kuhusiana na kilichotendeka ili kuhakikisha kwamba kanisa ni nyumba ya usalama kwa wote. Jean-Marc Sauve, mkuu wa tume iliyotayarisha ripoti ya uchunguzi, alisema kanisa imeonyesha hali ya kutojali kuhusiana na unyanyasaji uliofanywa mnamo miaka hiyo yote na kupendelea kujilinda wenyewe kuliko kuwashughulikia waathiriwa. Wengi wao walikuwa kati ya miaka 10 na 13. Tume inaeleza kwamba kilele cha unyanyasaji kilitokea kati ya mwaka 1950 hadi 1970 na kurudia tena mnamo miaka 1990.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapatikana katika Facebook na Twitter. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu mtazamaji. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com ili kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Lakini tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, tutakuwa na taarifa za teknolojia, lakini vile vile habari kwamba mwezi mmoja tangu Taliban ichukue udhibiti wa Afghanistan, hofu imezidi kuongezeka juu ya maisha nchini humo. Tutarejea na usiondoke kando ya televisheni yako. Unaweza pia kufuatilia mtandao wangu wa Mary Mgawe kwenye Instagram na Facebook. Tutarejea. Sinilita oh.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Na ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokudokeza hapo awali, baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za teknolojia. Mwezi mmoja tangu Taliban ichukue udhibiti wa Afghanistan, hofu imeongezeka kwamba wanawake kwa mara nyingine tena wataenguliwa katika nafasi za juu za elimu na maisha ya umma. Viongozi wa Taliban wanasema vyuo vikuu vya umma vitaendelea kufungwa mpaka wanawake watakapolindwa, yani kutengwa madarasani. Wabunge wa Marekani wanautaka utawala wa Biden kuweka shinikizo kwa viongozi wa Taliban kuheshimu haki za wanawake. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, wanawake wachache wamerejea kwenye vyuo vikuu binafsi ambako wanahitajika kutengwa wanawake kutoka kwa wanafunzi wanaume. Lakini viongozi wa Taliban wamefunga shule zote za umma wakisema hatua zipo isipokuwa serikali inaanza kupitia kanuni za kuwalinda kwenye usafiri na kwenye maeneo ya vyuo. Wasichana wanakwenda katika shule za msingi na Taliban wamesema hawatawaingua wanawake katika vyuo vya elimu ya juu na maisha ya umma kama walivyofanya wakati walipokuwa madarakani kutoka mwaka 1996 mpaka mwaka 2001. Lakini wanaharakati wanawake wa haki za wanawake nchini Afghanistan kama Mahbuba Seraj wana mashaka na hilo.
For the first time when the Taliban came,
Mara ya kwanza wakati Taliban ilipokuja hawakusema kwamba shule zitafungwa kwa wasichana. Hawakusema hivyo. Kisingizio chao kwa hakika ni kile kile kama ilivyo hivi sasa. Subiri, tutarekebisha hilo. Wanawake nchini Afghanistan walisubiri kwa miaka 6 wakati huo na hilo halikurekebishwa.
Wakati wa kikao cha bunge kusikiliza ushuhuda mwezi Septemba, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaambia wabunge atamteua afisa mwandamizi katika wizara yake kusimamia masuala hasa yanayohusu wanawake nchini Afghanistan, lakini hilo bado halijatokea. Mbunge mdemokrat Mary Gay Scanlon amefurahishwa na ahadi ya Blinken katika mahojiano yake na VOA.
Any nation state that ignores the
Nadhani uongozi wa taifa lolote ambao unapuuza talanta au linajaribu kukandamiza michango ya wanawake liko katika hatari ndani na nje. Lakini Marekani na washirika wake wanachama wa mataifa 7 yenye nguvu ya kiuchumi wamekubaliana kufanya uratibu kuijibu Taliban. Marekani imezuia Taliban kuwa na fursa kwa akiba ya fedha za Afghanistan ili kuhakikisha kuwa wanatimiza ahadi zao za kuheshimu haki za wanawake na sheria za kimataifa.
Wiki iliyopita wanawake 6 raia wa Afghanistan walikusanyika mbele ya jengo la shule ya sekondari mjini Kabul kutaka wasichana waruhusiwe kurejea madarasani. Walinzi wa Taliban walichukua bango lao na kuwasukuma na kufyatua risasi hewani kuwatawanya. Pia walimpiga mwanahabari wa kigeni kwa bunduki na kumzuia kupiga picha. Matukio yalionyesha watetezi wakisema yanaongeza maswali zaidi kuhusu hali ya baadaye ya wanawake nchini Afghanistan.
Shukrani Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Na ama kwa hakika bila shaka nchi ya Marekani na nchi nyingine zenye nguvu duniani basi zitakuwa na ushawishi wa kuisaidia serikali ya Taliban katika kuhakikisha kwamba haki za msingi za wanawake zinapatikana ikiwemo na kuruhusiwa kwenda shule.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kama ilivyo ada yetu, sasa ni Jumatano leo na tunayo meza ya teknolojia. Hebu tuigeukie, na hisia mseto zinaendelea kutolewa kufuatia tukio lisilo la kawaida la juzi Jumatatu la kukatizwa kwa huduma za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na Messenger kote duniani kwa zaidi ya saa 6, jambo ambalo ama kwa hakika hata mimi mwenyewe lilinigusa. Suala hilo limeibua mjadala mkubwa kuhusu hali ya wateja kutegemea kampuni moja kubwa ya kimtandao kwa shughuli nyingi za kila siku. Baadhi ya wadau wanasema kwamba kuna haja ya kuwa na washindani wengine wakubwa ili jambo kama hilo likitokea, wateja wanaweza kutumia mitandao mbadala. Nampisha BMJ Muridhi asimulie zaidi kuhusiana na taarifa hii kwa kuwa ameifuatilia kwa karibu.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa huduma za kampuni ya hapa Marekani Facebook inayofahamika kote duniani pamoja na mitandao yake mingine Instagram, Twitter na Messenger kukatizwa kwa muda mrefu namna hiyo katika historia ya mitandao ya kijamii. Habari kuhusu hitilafu hiyo zilienea kwa kasi kote duniani, mamilioni kwa mamilioni ya wateja au watu wanaotumia mitandao hiyo wakijaribu kuelewa ni nini kilikuwa kimetokea. Lakini baadaye kampuni hiyo ilisema kwamba ilikuwa ni hitilafu kubwa ya kimitambo ambayo iliathiri vituo vyake vya data kote duniani, ikiwa ni pamoja na uwezo wa wafanyakazi wake kurekebisha hali hiyo. Baada ya zaidi ya saa 6 huduma hizo zilirejeshwa, lakini sio kabla ya kupoteza zaidi ya dola bilioni 6 za faida itokanayo na matangazo kwenye mitandao hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la Bloomberg. Wakati huo huo, bei za hisa za kampuni ya Facebook zilishuka kwa haraka kwa takriban 5%. Tovuti inayofuatilia masuala ya mitandao kote duniani ya Down Detector ilisema kwamba mabilioni ya watu waliathiriwa na tukio hilo licha ya kwamba lilikuwa la saa chache tu. Baadaye mkurugenzi mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg akaomba msamaha akisema, "Samahani kwa kukatizwa kwa huduma hii leo. Ninajua jinsi mnavyotegemea huduma zetu kuunganishwa na muwapendao." Lakini kwa wengi msamaha huo haukutosha. Kukatizwa kwa huduma za kimitandao kulifufua mjadala kuhusu nguvu za mitandao kama Facebook ambazo hutoa huduma bila washindani wakubwa, baadhi ya wakosoaji wakisema kwamba kuna haja ya dharura ya kutathmini upya mfumo wa mitandao ya kijamii hapa Marekani na kwingineko ili kutoa nafasi sawa kwa washindani na wateja kupata makampuni mbadala ya kuwapa huduma kama hiyo. Matthew Hodgson, afisa wa kampuni ya teknolojia iliyobuni app iitwayo Element, anasema kukatizwa kwa huduma hiyo ni ishara ya kile kinachoweza kutokea wakati nguvu nyingi zikiwa mikononi mwa kampuni moja kubwa.
The way to mitigate this is clearly not to go and concentrate.
Ni wazi kwamba njia ya kutatua tatizo hili sio kuipatia nguvu nyingi kampuni moja kwa suala muhimu kama mawasiliano. Badala yake unafaa kuwa na makampuni mengi kote duniani na kusambaza huduma hiyo kama vile internet ilivyokuwa. Kwa mfano, kunahitajika watoaji wengi wa huduma za internet, ISP, mitandao mingi katika sehemu mbalimbali duniani na seva za barua pepe. Kwa kufanya hivyo, hatari itapungua kwa sababu itakuwa kote duniani badala ya kuweka huduma hiyo kwa mikono ya kampuni moja tu.
Kampuni ya Sensor Tower baadaye iliripoti kwamba app zingine kama vile Telegram na Signal zilirekodi mamilioni ya wateja wapya baada ya kukatizwa kwa huduma hizo za Facebook, Instagram, Twitter na Messenger. Kukatizwa kwa huduma hiyo kulijiri wakati ambapo Zuckerberg na kampuni yake tayari walikuwa wanakabiliwa na uchunguzi mkali. Mfanyakazi wa zamani kwenye kampuni hiyo ambaye utafiti wake wa kina ulichapishwa na gazeti la Wall Street Journal alitoa ushahidi mbele ya kamati ya Senate ya Marekani na kudai kwamba Facebook haijali maslahi ya watumiaji wa huduma yake na badala yake inajali zaidi kuhusu faida inayopata na imesababisha mgawanyiko ambao umewadhuru zaidi wasichana wadogo na watoto. Zuckerberg hata hivyo amekanusha madai hayo. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tugeukie masuala ya michezo na hivi sasa nampisha Sunday Shomari kutupasha yaliyojiri leo katika ulimwengu wa michezo.
Jana Jumanne, mchezaji Paul Gasol
Y quería hacer una mención también especial a
Alitangaza rasmi kustaafu kucheza basketball, akisema ni uamuzi mgumu ambao umemsumbua kwa muda mrefu.
Voy a retirar del baloncesto profesional.
Ninastaafu kucheza basketball na imekuwa ni uamuzi mgumu baada ya miaka mingi, lakini ni uamuzi niliofikiria sana, kwa sababu lazima ubadilishe mwelekeo na kuanza kufurahia maisha pia.
Es una decisión difícil, podéis imaginar, después de tantísimos años, pero es una decisión meditada y bueno, hay que cambiar un poco
Nilitaka kustaafu basketball nikiwa nacheza na sio kwa sababu ya kuumia ama kufanyiwa operesheni.
de marcha. Haber ganado una liga más con el Barça, con el club que empezamos a jugar, empecé a jugar yo con 16 años y debuté con 18.
Nawashukuru sana watu wote waliofanikisha niweze kufanya ndoto zangu kuwa kweli na kushinda kombe, na Barcelona ikiwa ni timu yangu niliyoanza kucheza nikiwa na miaka 16.
Luego jugar los Juegos Olímpicos con mis compañeros es algo muy especial. Así, compañero Kobe Bryant,
Gasol mwenye urefu wa futi 7 na inchi 1 alianza kucheza mpira wa kikapu mwaka 1998 akiwa na Barcelona kama mchezaji wa kati kabla ya kutia saini mwaka 2001 na NBA akiwa na timu ya Memphis Grizzlies.
que me gustaría muchísimo que estuviera aquí, pero así es la vida. Bueno,
Alishinda kombe la NBA akiwa na Los Angeles Lakers mwaka 2009 na 2010 na kuchaguliwa kuwa katika kikosi cha wachezaji nyota wa NBA mara 6.
muy injusta.
Gasol baadaye alichezea Chicago Bulls na San Antonio Spurs na pia alicheza kwa muda mfupi na Milwaukee Bucks na pia akacheza kwenye miezi 4 na timu ya Portland Trail Blazers ambapo aliumia na kushindwa kuendelea.
Le echamos mucho de menos tanto a él como a su hijo, Gigi. Pero me enseñó a ser un mejor líder, un mejor competidor, lo que significaba ser realmente
Alirudi Barcelona mapema mwaka huu kuisaidia klabu yake ya nyumbani na kufanikiwa kushinda ligi ya basketball ya Uhispania baada ya timu hiyo kutoshinda kwa miaka 7. Gasol pia ameisaidia timu ya taifa ya Uhispania kushinda medali ya fedha mwaka 2008 na 2012 na medali ya shaba mwaka 2016. Hapo jana Gasol alianza mkutano wake na waandishi wa habari akielezea shida aliyoipata kupambana na maumivu aliyopata baada ya kuvunjika mfupa kwenye mguu wake kushoto mwaka 2019.
disfrutar, ¿no? Y yo creo que
Madaktari wengi hawakuwa na uhakika na kuna watu wengi hawakuamini kwamba nitapona na kucheza tena basketball nikiwa na umri wa miaka 39 na zaidi, na kutokana na michezo yote niliyocheza.
muy agradecido a todos los que habéis contribuido a que eso fuera una realidad.
Lakini mimi ni mtu ninayependa changamoto, na kwa wale wanaonijua ambao ni wote waliopo hapa, nilitaka kupambana na hali ya mambo yasiyowezekana.
Bueno, yo soy una persona de retos, como sabéis, los que me conocéis. Bueno.
Gasol pia alitoa heshima kwa Kobe Bryant, mchezaji mwenzake waliokuwa wote Los Angeles Lakers, ambaye alifariki kwa ajali ya helikopta Januari mwaka 2020.
Y quería hacer una mención también especial a mi compañero Kobe Bryant.
Nataka kusema kitu kwa rafiki yangu Kobe Bryant. Ningependa sana angekuwa hapa, lakini ndio maisha. Maisha hayana uhakika wakati mwingine, na tunamkosa sana yeye na mtoto wake Gigi. Alinifundisha kuwa kiongozi mzuri na mchezaji mzuri na maana halisi, na siku zote nimekuwa nikimwona kama kaka yangu mkubwa. Ninamshukuru sana Kobe.
Hapa ndani ya VOA tunasema kila heri katika maisha yako ya mbele, Paul Gasol.
Haber ganado más con el Barça, el club que empezamos a jugar, empecé a jugar yo con 16.
Kila la heri Paul Gasol. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Napenda nikudokeze tu kidogo taarifa ambazo tulikuwa nazo hivi leo. Ni miongoni mwa wakazi wa DRC hivi leo katika jimbo la Kivu Kaskazini wamehimizwa kufanya juhudi za kupokea chanjo ya COVID-19 ili kujikinga wao na familia zao. Lakini vile vile waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo amekamilisha ziara yake mjini Paris kwa kufanya na mazungumzo na mawaziri wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo. Naitwa Mary Mgawe na kushukuru sana kwa nasi siku ya leo. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.